Hao ambao Bwana wetu Yesu Kristo anawataja, ambao wanamsema huyo Yohani Mbatizaji kwamba ana pepo, hao ambao wanamsema Bwana wetu Yesu Kristo kwamba ni mlevi na mengine mengi ambayo aliyafanya, lakini hakuyaamini na hakupenda kuyasikia. Na hao Wafarisayo na hao waandishi ambao walikuwa na mengi ya kusema kuhusu hao ambao walikuja wakiongozwa na hiyo hekima ya Mungu ambayo baadaye ilionekana katika matendo yao, hakuyafahamu hayo ambayo walikuwa wanayatenda. Ndugu zangu, hayo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anayasema akiwaelekea hao ambao walikuwa wakiyapinga yale ambayo ni ya hekima ya Mungu, sio kwamba alikuwepo wakati ule tu, hata leo bado wapo. Bado kuna hao ambao hawayaamini mpaka leo yale ambayo kwa namna ya pekee yalifunuliwa na Bwana wetu Yesu Kristo katika ufunuo uliokamilika. Na hao kwa vyovyote angelikuwepo Bwana wetu Yesu Kristo leo, hayupo, lakini wapo wale ambao wana kazi hiyo ya kuyasema hayo ambayo yeye mwenyewe angeliyasema, wangeliwakemea, na wako wanawakemea. Ndugu zangu, leo tunaposhuhudia uzinduzi wa namna ya pekee au baraka hizo ambazo tumezipata na zikawekwa katika maeneo yetu haya, tunapenda tumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani hicho ambacho Bwana wetu Yesu Kristo angelikikemea kama alivyokemea hayo ambayo anasema hao kizazi hicho kilichokuwepo, tunapenda na sisi leo wawepo hao watu wa namna hiyo ambao watakemea hicho ambacho kinakuwa ni kinyume kabisa na alichotaka kufanya Bwana wetu Yesu Kristo na alichokifanya, ambacho kwa kweli ni kile ambacho Mungu anataka kifanyike hata leo. Baraka tulizozipata leo tunapenda zitupe nguvu. Tunafahamu kabisa kwamba hayo yote tunayafanya tunapo mshukuru Mwenyezi Mungu katika maadhimisho ya miaka 100 tangu seminari yetu hii ya Kipalapala ianzishwe. Hiyo seminari ambayo ndio imewaleta hao ambao wanafuata nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo, wakitaka kama vile Isaya alivyosema kuongozwa na amri za Mungu, ili baadaye waweze kupata hiyo amani ambayo ni ya kimungu, kwa sababu tunayafanya hayo yaliyo ya kimungu, waweze kutembea katika njia ya kimungu, kwa sababu yeye mwenyewe ndio anaongoza. Hayo ndiyo yamefanywa na seminari yetu hii, baada ya kuwawezesha hao wote ambao wamepita hapa katika mlango huu waende sasa wasimame badala ya Yesu Kristo, na kwa nafsi yake wakayafanye hayo ambayo yeye mwenyewe angeliyafanya na ambayo anapaswa kufanyika hata leo, kwa sababu hao ambao walikuwa wanampinga, kama nilivyosema, ni hao hao ambao hata leo bado wapo na wanampinga. Na kwa sababu hiyo tuna sababu zote za kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwepo kwa seminari yetu hii ambayo inaenda kuwaleta sasa hao ambao watakuja kuyafanya hayo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ameyafanya, hekima ya Mungu ambayo yataukomboa ulimwengu na ataufanya ulimwengu uweze kuishi katika hali hiyo ambayo Mungu mwenyewe alitaka. Basi ndugu zangu, tukiwa na mawazo hayo, na waalikeni tuwe watu wa shukrani kwanza, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hizi anazotupatia tunapoyakumbuka hayo makuu yake aliyoyatenda, lakini wakati ule tunapomuomba kwamba baraka zake ziendelee kushuka zije kukaa nasi kupitia katika hayo maneno yake tunayasikia, na hizo baraka ziweze kutuongoza na kuendelea kutupa hiyo nguvu, nguvu ambayo tunaipokea iwapo tutakubali kuongozwa na hiyo baraka yake, neema zake hizo. Kwa hizo neema ambazo zimeongoza hata huyu Mtakatifu Lucia ambaye hakupenda kuyasikiliza maneno kama ya hao waandishi, ya hao Wafarisayo, kama ya hao mfalme huyo mwenyewe Demoklesi, jina la ajabu sana hilo, aliyemuua. Tupende nasi kufuata nyayo zake huyo Mtakatifu Lucia, na kwa maombezi yake nasi tuwe tayari kwa shujaa kubaki katika imani hiyo ambayo tumeipokea na kuyaombea hayo ambayo tunapenda yafanyike kupitia katika seminari yetu hii kuu ya Kipalapala. Tuwashukurani kwa hao ambao leo jioni watakuwa pamoja nasi wakipenda nao kutunga mkono ili hayo yaliyo ya hekima ya Mungu ambayo yatalindwa na kutunzwa na hao ambao watapita katika seminari yetu hii wawepo, wayawezeshe, na kwa kuyawezesha basi yaje kuwepo kupitia kwa hao ambao yatakuwa ni matunda yatakayotoka hapa, ambao ni mapadri wa kesho, na sio mapadri tu, bali hata hao wengine ambao wanaweza kapita hapa lakini baadaye wakawa hakuweza kufikia katika njia yao, ingawa hatuliombi hilo, tunaomba wote wafike, lakini historia inasema hayo. Tunao wengi ambao wapo na wao wamefanya mazuri sana katika jamii yetu, na waendelea kutangaza hata hilo neno la Mungu katika nafasi zao huko waliko. Kumbe tumuombe Mtakatifu Lucia shahidi aweze kuwa mwombezi wetu mkuu, ili hayo yote ambayo tunataka yafanyike leo jioni, kesho, kesho kutwa na mpaka atakapokuja kufika kwenye maadhimisho yenyewe ya jubilei hii tunapohitimisha, basi yaweze kufanyika yote kwa utukufu wa Mungu. Na Mtakatifu Paulo msimamizi wa seminari yetu naye atuombee. Tumsifu Yesu Kristo.